Mohamed Hussein atakuwa naye apate challenge yake. Akiumia Hussein hatuna mwingine naye atacheza.
Hatuna mwingine.
Ndio tunaanza kuungaunga sasa. Saido cheza namba 3.
Hata hivyo Hussein yule dogo ni mtu wa ajabu sana.
Adogo anapambana sana yule. Yule kwao alishaaga yule.
Yule dogo ni mtu wa ajabu sana.
Kwao alishaaga kabisa.
Mtu ambaye haumii kila mechi yumo.
Yule yuko vizuri, dakika 90 zinaisha.
Ni mtu ambaye ajabu sana yule jamaa. Mtu wa ajabu sana yule dogo. Kiasi ambacho yani mpaka
Unaona kwa mfano kama Yanga, wakina Max Nzengeli walikuwa waimbwe na timu zao nini, lakini wao walikuwa wanaenda tu. Bwana sisi tuna iko hivi na hivi na hivi, njoo. Si hao saizi wanaimbwa. Sasa Simba nao wanaangalia vimajina, mtu alisha huko amekaa
Alishakuwa ameshakuwa ameisha huko ndio wanaleta pale.
Ameshakuwa babu.
wanatuletea wazee bwana.
unajua sasa hivi Simba tunachokiamini ni kwamba Simba sasa hivi imebaki haisajili mchezaji kwa kumuona.
Ana vipi? Inasajili
Nasajili jina.
Imebaki sasa hivi Simba inasajili mtu kwa kutumia jina lake.
Tumia jina lake.
Sasa kwa mfano kama kwa kutumia jina lake wakina Fred hao waliwaonea wapi?
Kwamba labda
Kina Fred wakina Babaka sawa waliwaonea wapi?
yani mfano unaona mfano kwenye kumbukumbu zangu kipindi mimi ukuaji wangu nimekuwa nikishabikia timu ya Simba muda mrefu sana. Mimi toka niko nasoma darasa la pili mwaka 93 nilikuwa nikiba radio nikisikia michezo.
Sawa sawa.
Kuna Ford ambayo tulikuwa nazo kipindi cha nyuma kidogo.
Nyuma kabisa.
Nikivuta kwenye rekodi yangu, nikivuta kuna Yusuf Macho, bado mtakuwa na kumbukumbu naye.
Zamani.
Sawa? Yupo Ulimboka Mwakingwe kama unakumbuka naye.
Yuko mashine yule.
Sawa sawa.
Sawa? Alikuwa akisaidiana na beki moja Boniface Pawasa, Victor Costa, akiwa huyu Selemani Matola.
Sawa. Sawa sawa.
Ile forward na kwamba kile ilichukua kombe Burundi. Sawa? Wakina Daniel Mrwanda wote ndio wakawa wamekuja huko. Kipindi kile ile forward ni forward ambayo ilikuwa ni matata, sio kama hii forward ambayo tunayo leo. Tumebaki sasa hivi tunasajili nini jina.
Wewe angalia sawa, tupige hesabu. Ile Simba ya raundi 4, yani ile awamu 4 zile ambazo tulibeba kombe mara 4.
Mara nne. Sio kama hii.
Ulikuwa unaona Kagere anafikisha mpaka magoli 20 na.
Alikuwa Kagere.
Unaona?
Unaona?
Magoli 20 na kidogo anacheza.
Kagere.
Anafunga magoli peke yake. Sasa hizi toka hapo Boko amekuja ndio tunamtegemea kama striker, hamna kazi. Mugalu amekuja ndio tunamtegemea kama striker, hamna kazi. Ndio sasa tumeanza sasa kuungaunga. Kibu akacheze 9, mara Kibu, mara Saido acheze 9, mara Kanuti, mara yani tunaungaunga.
Yaani
So unaona kama hii mechi ambayo tumecheza na Ahly, hatukuwa na striker.
hai kweli.
Unaona? Hatukuwa na striker. Yaani wote alikuwa ambaye atakayepata mpira ndio amalize mechi. Sasa tulikuwa na forward. Sasa wakati natakiwa timu iwe na striker ambaye yeye akikamata mpira ni kugeuka na kumaliza mechi. Unaona? Sasa si hatuna. Unaona? Kwa hiyo tuangalie mechi ya leo, mvua isiponyesha tuangalie leo.
Wewe mfano kwa watazamaji wako na uzoefu wako pamoja kuangalia timu ya Simba muda mrefu na ni mshabiki kweli wa Simba, unadhani ni kipi kinaweza kutokea kati ya Mashujaa na timu ya Simba?
Kwa siku ya leo. Siku ya leo mechi ni ngumu. Siku ya leo mechi ni ngumu, wala siwezi nikaongelea ushabiki. Mechi ya leo ni ngumu, ila atakayepata nafasi ataitumia. Ila nawapa asilimia kubwa Simba kwa sababu Simba kwanza cha kwanza wametoka wamefanya nini? Wamejeruhiwa huko, watakuja na hasira huko. Unaona?
Inonga hayupo. Sawa, Inonga hayupo. Ni beki.
Atacheza mbona hata kipindi kile Inonga
Sawa, Inonga hayupo ni beki. Atasimama labda atakuwepo pale Hussein Kazi, atakuwepo Kuta Weliko.
si kazi.
Sawa, Sefono Malone.
Shema.
Sawa. Lakini bado huku Kanoute, unadhani kwamba Kanoute ataendelea kucheza pale pale mbele au atasimama Mzamiru Yassin? Maana hao ni wachezaji ambao wanafanyeje? Wamekuwa kigongana katika mechi za hizi mbili katikati humu. Japo nani huyu Selemba ni mchezaji ambaye tunamtegemea kwa kufanyeje kuzuia. Sawa. Unadhani kati ya Selemba na Kanoute ni yupi ambaye anaweza kuperform pale na kuweza kutengeneza magoli timu ya Simba?
Benchika kwa plani yake watu kama akisema mwachie Matola hiki kikosi yeye apange lineup. Matola nina asilimia kubwa anaweza katembea na Mzamiru Yassin kwa hii mechi. Anaweza katembea na Mzamiru Yassin, Babakari na huyu nani huyu Ngoma huyu. Sawa, anaweza katembea naye, lakini sidhani kwamba Kanuti anaweza kukataa kucheza.
Baba Singoma.
Kwa muonekano jinsi inavyoonekana, maana Mzamiru bado kocha amwamini amwamini.
Bado anakuwa yani ile confidence hana.
Unaona yeye anamuingiza dakika za nyongeza nini, bado amwamini amwamini, lakini na wakiwa pale kiungo kwa watu watatu, challenge itakuwa kwa Kanuti au Mzamiru Yassin, hawa wawili. Lakini hawa wawili Ngoma na Babakasi, hawa wenyewe uhakika wataingia, ila mbele kwenye mbele ni wale wale. Kuna sasa ataanza Fredi na uhakika huo, Kibu, Chama, Saido. Hawa wanaweza kaanza nani, Saido, Chama akaanza Akacheza na Goodness.
Kwa muonekano wa Kibu, kwa muonekano wa Kibu una msomaji pindi anapokuwa amesimama pale
Akibu kwa nguvu ambazo anazo na jinsi anavyotembea na mpira, Kibu ni mzuri. Kibu ni mzuri, na Kibu kwanza ni mtu ambaye anajua kukota mpira na anakushawishi kuingia hata kwenye penalty area, sababu yule mkiwa na mchezaji wa hivyo muda wote mnaweza mkapata matokeo. Na ndio maana uliona hata mechi ya mwanzo ambayo tumekuja kucheza na Mashujaa alilazimika kwa focus kuingia kwenye tukapata pena. Kwa hiyo Kibu ni mzuri, na kocha kama sidhani kama yeye anaweza kukataa kumtumia Kibu, naweza nikashangaa sana.
Kitu kinachomfanya Kibu labda atoke baadaye, shida huwa ni nini? Ni kumpumzisha, kumlinda au la?
Ni kumpumzisha kwa sababu Kibu ni mtu ambaye anachezaga kwa kutumia nguvu. Unaona? Sasa kama anachezaga kwa kutumia nguvu, hawezi akacheza dakika 90, lazima mwili unafanya nini? Unachoka. Ndio maana unaona wakina Chama anacheza dakika 90 kwa sababu anacheza slow down. Yaani anacheza mpira wa kutumia, yaani akipata nafasi anatoa pasi, akipata anatoa pasi, foul nini anapiga. Ndio maana Chama hatembeagi na mpira. Hata ile mchezo wa kufukuzana ile mpira wa kufukuzana ile. Kiona akimpatia pasi hiyo, kimbia Chama. Anashindwaga kwa sababu hana mbio. Lakini Kibu ukimpatia mpira wa kukimbizana hivi, anakuacha na anachukua mpira. Ndio maana mara nyingi watu amalizi dakika 90.